Makubwa. Wewe vipi na kudandia dandia milango ya watu?
Nilikuwa naelekea chooni.
Okay, sawa, tuachane nayo. Unaweza kuniambia mwenzio anasumbuliwa na nini?
Kuhusu huyu binti Aisha, asubuhi kaamka vizuri tu, akaniambia kwamba anajisikia kuumwa. Nikamuuliza unaumwa nini, akaniambia kwamba anaumwa tumbo. Lakini cha ajabu nilichokiona, 2 1 2 fence. Nimeona amechukua marovela, akaikata hivi papo, ikatokea magamba meupe akaa anakula. Nikamuuliza ni nini hicho, akaniambia kwamba ni dawa. Kwa hiyo siwezi jua kwamba kinachomsibu ni nini hasa.
Huo ndo maana nimejaribu kukuuliza na wewe nijue, yani utaniambiaje kama ni tofauti, maana hata simuelewi.
Sawa. Mimi nikuombe kitu kimoja, sawa? Kama mwanamke mwenzie, naomba ukae naye chini uzungumze naye, umuulize kwa kina ni nini kinachomsumbua. Kama ni tumbo la aina gani, akwambie.
Kwani si nimeshakaa naye chini nimemuuliza akaniambia tumbo linamuuma, au nikae naye chini vipi?
Sasa sikujua kama umeshakaa naye chini umezungumza naye. Sikujua. Kama umezungumza mara ya kwanza, zungumza naye mara ya pili, umuulize kinachomsumbua ni nini? Ni tumbo au ni nini? Hata kujibu.
Wewe unaona unanichanganya akili yangu. Okay sawa, nitakaa naye juu ya bati, ataniambia kinachomsibu. Wewe umeshindwa nini kukaa naye chini ukamuuliza?
Sasa unapozungumza hivyo unamaanisha kama mimi na yeye ni wapenzi. I don't know where is starting. Still and where and is a pregnant.
Kwani wewe si ndo unakaa naye ndani? Yaani kukwambia mwenzio kwamba ndo mtu wako, ila wabongo mnajua kujiongeza jamani.
Lakini tambua, yeye ni mfanyakazi wa ndani, mimi ni mfanyakazi wa nje ambaye analinda getini. Kwa hiyo kuna vitu vingine naona kama unataka kuvihusisha kama mimi ni mtu wangu. Hapana. I know everything. Where in the time. Sawa?
Basi sawa, nitakaa naye juu ya bati ili ulizike. Nitamwelewesha.
Ikikupendeza pia.
Okay, sawa. Unaenda wapi?
Naelekea chooni.
Yaani mwenzio nimezidiwa. Mwenyewe naelekea chooni, yaani nimezidiwa hapa. Nataka niende kaji.
Mimi mwenyewe nimezidiwa vile vile kama wewe ulivyozidiwa. Aliyetangulia hapa ni nani asiyezidiwa? Si mimi nimezidiwa. Wewe umezidiwa kivipi tu wewe?
Wewe ni mwanaume, mimi ni mwanamke.
Kwa hiyo Nitajikaza?
utajikaza.
Wewe huwezi kujikaza?
Mimi nimezidiwa bwana Katoga, mbona kama hivi?
Sijakuelewa umezidiwa vipi? Umezidiwa vipi? Eh?
Yaani nimezidiwa, nataka kujisaidia.
Sawa, nenda. Sio kajinyea hapa. Ukaushusha mzigo wewe. Nakusubiri.
Afadhali. Maana nilikuwa nimezidiwa, yaani afadhali sio
Mbona unatumia dakika nyingi? Eh?
Wewe maswali ya nini bwana? Wewe umesema uenda chooni, nenda. Choo kile pale nenda.
Sawa. Na mimi basi ngoja niingie basi.
Ingia, mama mwenzio hapa tayari nishamaliza mambo yangu hivyo. Yaani wewe acha. Vipi? Let's go. Let's go. Si umesema unaenda chooni?
Let's go ndio nini? I want to say let go. Where is the come from? Wapi? We are come from the toilet.
Bwana, ongea Kiswahili usije ukatukana. Nenda chooni ukajisaidia. Wewe vipi unanitumbulia tumbulia mimacho kama jini? Nenda chooni usije ukazidiwa hapo karibu hali ya hewa.
Nani aende chooni? Mimi nataka kwenda chooni mimi. Wewe unatakiwa aende chooni kwa sababu ndio anaumwa tumbo. Aende chooni huyu. Mimi naenda chooni saa ngapi? Huyu anatakiwa aende chooni, aende chooni, wewe unaumwa tumbo wewe.
Makubwa.
Huyu anaumwa tumbo, anatakiwa aende chooni.
Kwa hiyo mtu akiumwa tumbo kwamba ndo anataka kwenda kujisaidia. Kwa hiyo mavi amekata wewe.
Mimi mavi amekata umeona wapi? Nimekwambia mavi amenikaba. Yule kule anatakiwa aende chooni. Ndiye anaumwa tumbo. We are very nice. Chooni, the toilet.
Katoga.
Aliyekupa ruhusa wa kuvaa nguo zangu bila idhini yangu ni nani?
Yaani Katoga, mtoto wako huko tumboni anafutafuta, yani anatamani kupata harufu ya jasho lako.
Mtoto wangu anavutavuta, anataka harufu yangu. Kwani huu ujauzito ni wa kwangu unavyoniambia hivyo? Na aliyeruhusu kuvaa nguo zangu ni nani? Bila idhini yangu mimi.
Sasa unamkana mtoto wako mchana kweupe hivi, yaani bado hajazaliwa, yaani yuko tumboni ndo kwanza mwezi wa kwanza huo, yaani mimba bado changa unaikana.
Naongea nawe kwa kistaarabu sana na kwa nizini kubwa. Where is the pregnant? Na kuomba umtafute mtu aliyekupa ujauzito, uzungumze naye kwa kina. Sitaji unipe shutuma. Mimi bayana na hiyo kitu naizungumzia, sawa?
Hivyo ukumbuke kuna kumbukumbu zako, ulirudi umelewa humo ndani ukanifungia chumbani, alafu baada ya saizi unaikana mimba yako kweli?
Keep quiet bwana.
Keep quiet ndio, mwambie huyo.
Wewe kimya, sijakuongelesha.
Eh?
Hivi mmegeuza nyumba ya dadangu kama kirabu, si ndio? Au kuambiwa mbaki humu ndani ndo mnajitawala kwamba nyie ndo wenye nyumba? Eti wewe.
Zungumza na huyo, zungumza na huyo. Eh.
Yaani dada, nikwambie kitu, huyu alirudi amelewa, akanifungia mimi chumbani, akafunga mlango na funguo.
Alivyofunga mlango ikaweje?
Sasa dada, unategemea nifanye nini? Funguo kaficha.
Kwa hiyo wewe mtoto wa kike unashindwa kukaza, si ndio?
Sasa dada, mimi ningefanya nini?
Unasikia? Huyu hapa unavyomuona ni mwongo kwangu. Mimi sijawahi kunywa pombe nikamuingiza chumbani kwangu nikafunga na ufunguo. Sawa? Zungumza naye. Naomba mfukuze tuongee naye.
Haki ya Mungu mimi sio chizi.
Usinisogelee kama hivyo. Unajua umekosea afu unanisogelea sogelea nini?
Ongea na huyu hapa akwambie. Mwambie atoke hapo tuzungumze na wewe.
Wewe punguza fujo. Afu sauti iwe chini, unanipigia fujo bwana.
Nikwambie kitu kimoja. Unamwona ile binti vile, akili zake haziko sawa. Ndio maana anisingiza kwamba mimi ule ujauzito wangu. Unaona sisi kavaa nguo zangu.
Kwa hiyo Aisha, unaondoka mi bado naongea, kwa hiyo umenipuuzia, si ndio? Kazi inakushinda.
Ndio maana kwambiaje akili zake haziko sawa. Unaona hapa alipokuwa na dharau. Umefika hapa tu umezungumza kidogo kaondoka. Akili zake haziko comfortable. Sio, umeelewa?
Wewe hayakuhusu akili zake sijui ni nini, ndio maana nikwambia wewe ni malaya.
Toka lini? Toka lini nimekuwa malaya? Nishakutongoza mimi na wewe nishakutongoza.
Hujawahi kunitongoza ila matendo yako yanaonekana ya umalaya.
Eh.
Matendo yako tu nayaona.
Na yule pala Aisha alienda chumbani nimeshamtongoza. Ukiangalia mimi na yeye tuko na mahusiano naye. Ule ujauzito sio kwangu. Ule ujauzito najua kwamba ni wa nani, najua ni wa nani.
Kwa hiyo nataka kuniambia ile mimba sio ya kwako. Kwa hiyo kama sio yako ni ya nani sasa?
Sio kwangu ndio. Ha, mimi hapa ndio kitu kama mimi na wewe tutafakari, tuzungumze, tukubaliane. Sawa? Tumtafute yule mtu aliyempa ujauzito ni nani. Mimi simjui.
Yaani na mimi
Lakini najua kama mimi na wewe tutamtafuta kwamba ni nani aliyempa ujauzito.
wewe kaa kimya, yaani starehe zenu nyie mnihusishe na mimi eti tumtafute ni nani? Huwezi kuongea hadi unishikeshike wewe vipi bwana?
Nikupe story nzima kuhusu yule dada. Yule dada siku moja aliniambia kwamba unamwona ufupi wake ule pale, akili zake ziko sawa. Kwamba mama yake alivyojifungua, alijifungua amekaa namna hii. Ndio maana ni mfupi.
Sawa, sawa. Kwa hiyo na wewe mama yako alivyokufungua wewe alikaa amefanya hivi ndio maana ukakutana na taila mwenzio mkapeana mimba, si ndio?
Hajawahi kutokea mimi na wewe tukafanya mapenzi hata siku moja. Hata kama bosi akija hapa, dada yako yule atakapokuwa kumekuja hapa, akijua hilo jambo, niko kusimama bega kwa bega kujisimamia mimi mwenyewe kisheria.
Yaani bora hata ulivyonikumbusha. Yaani na dada akija, salamu ya kwanza naambia huu uchafu wenu.
Mimi nitamani salamu ya pili umwambie kwamba kinachoendelea mahali hapa, unitetee mimi.
Yaani
Sawa?
wewe usinizoeki hivyo.
Eh.
Kuwa na heshima. Mimi ni bosi wako. Mimi ni dada, yaani ni mdogo wa bosi wako, kwa hiyo kuwa na busara.
Lakini mshahara unipi?